Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatilizaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tukiwa tuendelea na somo la faraidh ya faslu sadis, leo tutasoma alwarithuna minar rijali, wenye kurithi kutokana na wanaume. Alwarithuna, wenye kurithi, minar rijali, kutokana na wanaume. Ni wanaume gani ambao wanarithi ama wanamrithi maiti? Alwarithuna minar rijali ashratun, wenye kurithi kutokana na wanaume ni 10. Alwarithuna, wenye kurithi, minar rijali, kutokana na wanaume, ashratun ni 10. Alibnu, wa kwanza ni kijana ama mtoto ulomzaa ama wa kumzaa. Alibnu ni kijana wa kumzaa. Wabnu libni, na kijana cha kijana chako ama na mjukuu wako. Mjukuu ndo alibnu libni, kijana cha kijana, mtoto wa mtoto ulomzaa, mjukuu. Wa insafala, na ingashukia chini. Wa insafala, na ingashukia chini, yani na kuendea chini. Wal abu, na baba wa kukuzaa, babako alokuzaa. Wal jaddu, na babu alomzaa babako ama mamako. Wa inala, na wanga endea juu. Wa inala, na wangaenda juu ama na kuendea juu, Kiswahili chengine. Hapa twajaribu kuchukua asili na tafsiri ya kueleweka na wengine, kwa sababu twapitia kwa namna lau mtu pengine yuko Ghanai ama yuataka kwenda Ghanai, kuna tafsiri ambazo atazitumia ama zatumika. Mwingine atatumia zile atakazo yeye. Wal akhu, na ndugu. Ndugu ni yule ndugu yako kwa baba na mama, ama pia kwa baba lakini kwa namna yake, lakini ndugu yako. Wabnul akhi, na mtoto wa ndugu yako ama kaka. Watanzania wanasema kakako ama mtoto wa kakako ama mtoto wa kaka, lakini huku kwetu na kijana cha ndugu yako wa kiume. Wal ammu, na ammi. Ammi wengine humwita baba mdogo, kwa hivyo ammi naye ni katika wenye kurithi. Wabnul ammi, na binamu. Wabnul ammi, na binamu. Binamu ni mtoto wa ammi yako, kwa wale wanaoita baba mdogo ama baba mkubwa. Kwa ufupi ni ammi ni ndugu yake babako wa kiume, mtoto wake pia anarithi. Wazauju, na mume, mke wake akifa na ikawa wako kwenye ndoa, amemfia, hawajaachana, si aliwahi kuwa mume wake, bali ni mume wake yule mwanamke alokufa ni yeye ni mume, atarithi. Kwa hivyo mume ni yule ambaye amemuoa mwanamke kisha akafa, naye yuko kwenye ndoa yake, huyu atarithi. Walmu'tiqu, na bwana mwenye kuwata shingo huri. Walmu'tiqu, na bwana mwenye kuwata shingo huri. Maanake alikuwa na mtumwa akamuacha, akamwambia bwana, wewe nimekuacha shingo huri. Basi yule mtumwa akifa, yeye atamrithi. Wal warithatu minan nisai, na wenye kurithi kutokana na wanawake.
Walwarithatu minan nisai, na wenye kurithi kutokana na wanawake, sab'un ni saba. Albintu, wa kwanza ni binti. Binti ni msichana wako ulomzaa wako mwenyewe, sio ulomlea. Binti yako ni mtoto wako wa kike ulomzaa wako haswa. Wa bintu libni, na binti wa mtoto wako, yani mjukuu wako wa kike. Wa insafalat, na wangashukia chini. Wa insafalat, na ingashukia chini ama wangashukia chini, yani na kuendea chini sasa hicho kizazi ama hiyo silsila. Wal ummu, na mamako, na mama. Mama ni yule alokuzaa wewe, sio alokulea. Mamako haswa alokubeba matumboni miezi 9. Waljaddatu, na bibi ama nyanya kwa Kiswahili cha watu wa maeneo mbalimbali, lakini bibi maanake zote zina ni matamshi yanatumika zaidi ya mahala pamoja. Bibi ni nyanya, yule mke wa babu, na bibi mbibi yako ulomuoa, na nyanya ni tomato, na nyanya ni mke wa babu. Kwa hivyo ni uelewe, bibi ni yule nyanya atarithi mzaa mamako ama babako. Walukhtu, na ukhti. Ukhti ni dadako. Dadako ni yule ambaye mumezaliwa pamoja, sio mumelelewa pamoja. Wazaujatu, na mke wako ambaye muko pamoja, ukifa yeye atakurithi. Yule ulomuoa ukaachana naye, hata kama amekuzalia, huyu hakuzaa hata mmoja, lakini ndiyo amekufa kwako, huyu atarithi, na yule alozaa wengi mukaachana naye hapati. Kama umeweka wasia basi, ama atapata kupitia watoto wake, watoto wampe, lakini ye hana fungu. Kwa hivyo azaujatu ni mke, naye atarithi ambaye mumewe amekufa wakiwa pamoja. Walmu'tiqatu, na nana mwenye kuata shingo huri. Walmu'tiqatu, na nana mwenye kuata shingo huri, manake ni mwanamke ama mama alikuwa na watumwa akawaacha shingo huri ama akamwacha shingo huri. Yule mtumwa akifa, huyu nana atamrithi. Kwa hivyo hawa ndio wenye kurithi katika wanaume na wanawake. Aksamul warithina, ziawanyo za wenye kurithi. Aksamul warithina, ziawanyo za wenye kurithi, yani vigawanyo vya wenye kurithi. Wamegawanyika mara ngapi wenye kurithi? Alwarithuna almujma'u ala tawrithihim, wenye kurithi waliofanyiwa ijma'i juu ya kurithishwa kuwa hawa watarithi. Yankasimu ila thalathati aqsamin, huwawanyika ziwawanyo zitatu. Yankasimu ila thalathati aqsamin, huwanyika kwenye ziawanyo zitatu, yani yagawanyika katika vigawanyo vitatu. Qismun yarithu bilfurudhi, kigawanyo kimoja hurithi kwa mafungu. Kuna watu ambao hurithi kwa mafungu, ambao mbele tutayasoma mafungu ni gani. Basi kunao kigawanyo wana mafungu yao mbali yashawekwa. Wa qismun, na kigawanyo cha pili, yarithu bitasibi, hurithi kwa kufanyishwa aswaba. Yarithu bitasibi, hurithi kwa kufanyishwa aswaba. Aswaba maana yake ni wale wenye mafungu wakishachukua kitakachobakia wao watapewa, ndio aswaba, ama kurithi kwa njia ya aswaba.
Ni wasubiri wenye mafungu wachukue, kitakachobakia wapate wao, ndio kurithi kwa njia ya uaswaba. Wa qismun, na kigawanyo chingine, yarithu bilfurudhi, hurithi kwa mafungu. Wataratan, na mara nyingine yani qismun yarithu bilfurudhi taratan wa bitasibi ukhra, pana kigawanyo cha tatu charithi mara nyingine kwa mafungu, wa bitasibi ukhra, na mara nyingine hurithi kwa kufanyishwa aswaba. Yani wao wanaingia hali zote, anaweza akapata kwa fungu tena akapata na kitakachobakia kwa njia ya uaswaba. Alladhina yarithuna bilfurudhi, wale wanaorithi kwa mafungu ni kina nani? Jamiu nisai, ni wanawake wote hawa saba hurithi kwa mafungu, illa almu'tiqata, isipokuwa mmoja. Yani sita watarithi, mmoja katika saba ndiyo hatorithi kwa mafungu, naye nani? Almu'tiqata, nana mwenye kuwata shingo huri, yani mama aliyekuwa ama mwanamke na mtumwa akamwacha huru, huyu hatomrithi kwa fungu, lakini ni kwa aswaba. Wala yarithu bilfurudhi min arrijali illa zawju, wala harithi kwa mafungu kutokana na wanaume isipokuwa ni mume. Mume anarithi kwa fungu, mke wake akifa atamrithi kwa fungu lake maalum. Wa akhun li ummin, na ndugu kwa mama, ndugu yako kwa mama, yani huyu itakuwa kwa ufupi ni ndugu tumbo moja, basi atarithi kwa fungu kumrithi ndugu yake. Waljaddu, na babu atarithi kwa fungu kumrithi mjukuu wake. Walabu, na baba, babako pia ana fungu lake. Fi baadhi ahwalihima, hawa katika baadhi ya hali zao hawa wawili wanarithi kwa fungu na saa ingine kwa swaba. Kwa hivyo hawa wanapiga kwa mafungu na kwa swaba, wana mafungu mawili ama njia mbili. Wa ashabuha bitafsili, na watu wake hayo mafungu bitafsili, kwa kupambanua ama kwa upambanufu. Ahada ashara ni 11. Ahada ashara ni 11. Azaujani ni mume na mke. Wal abu ma'al far'i, na baba pamoja na utandu. Yani utandu ni utandu kwa Kiswahili cha Kimombasa, utandu yani ni branch. Yani baba panapokuwa huyo alokufa ana watoto, wale watoto ndo utandu, ndo branch la huyo alokufa. Kwa hivyo atapata fungu kwa njia fulani hapo. Waljaddu ma'al far'i, na babu pamoja na utandu. Yani utandu tumeeleza ni hiyo, ikiwa pana silsila imeendelea, ye atapata fungu. Wal ummu, na mama. Waljaddatu, na bibi ama nyanya. Walbintu, na binti. Wa bintu libni, na binti ya mtoto wako. Wal ukhtu shaqiqatu, na dada wa baba na mama, yani kwa babako na mamako atarithi ama atamrithi ndugu yake kwa fungu. Wal ukhtu li abin, na dada kwa baba, na dadako upande wa babako pia atarithi kwa fungu. Wa waladul ummi, na kijana wa mama mzalishwa suria. Wa waladul ummi, na kijana wa mama mzalishwa suria. Huyu ni kijakazi ambaye aliolewa akazalishwa, ndio suria. Suria ni yule kijakazi.
ambaye hutokea wale watu ambao ni watawali ama matajiri wamepata wale wanawake vijakazi, basi mmoja yule atakayemuoa ndo suria, na ziko njia zake, yule mtoto wake itakuwa ndio waladul ummi. Kultu, nimenena, yeye ni Ustadh Muhammad ibn al-Bid radhiyallahu anhu wa askanahu Allahu aljanna wa rahimahu. Asema Ustadh Muhammad ai Ibn al-Bid, apendelea Ibn al-Bid, wa idha ijtamaa kullun min alwarithina walwarithati, na pindi wanapokusanyika, wakati wakikusanyika wote kutokana na wenye kurithi wa kiume na wa kike. Na mimi ni ya tabiini hapo, lakini sa mizani za Kiswahili ndo hivyo hivyo, saa ingine hutafsiriwa, lakini fasaha yake huwa yatakana isitafsiriwe. Na wakikusanyika wote wanaume wenye kurithi na wanawake wenye kurithi, falladhina yarithuna minhum, basi wale watakaorithi miongoni mwao, alabawani ni baba na mama, yani wazazi wawili, wa ahadu zaujaini, na mmoja ya mume na mke, walibnu, na mwana, yani mtoto wako, walbintu, na binti. Na zaidi na zaidi tutasoma huko mbele kama kawaida insha Allah. Tusisahau kama patakuwa na taksiri na makosa yoyote tuelezane hapo katika sehemu ya comment, kwa sababu sote tunafanya murajaa, na atakayeona kosa yuaruhusiwa kulieleza ama kupendekeza chochote. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jaza yetu tutaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa as'ada Allahu awqatakum wa radiyallahu an mashayikhina al ahya minhum wal amwat. Wassalamu alaykum.